Nakwambia haitotokea. Rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Unajua yule akili yana, mimi yani yeye mwenyewe kwanza yule si shule hajasoma.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Naomba pia Mungu wangu. Nife leo leo.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana
Baridi mwanetu, fresh baridi.
Ngoja kwanza. Mwanamuziki Chris Brown kutoka Marekani leo bwana ameamua kuvunja ukimya kwa mara ya pili. Ni kwamba Chris Brown bwana amekataa kolabo ya mwanamuziki Diamond Platnumz kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Inakuwaje hii mwanamuziki Chris Brown kukataa kolabo ya Diamond Platnumz? Ni aje hii?
E bana, kwa upande wangu mi naona haijakaa poa sana kwa sababu hajamtendea vizuri sana msanii wetu.
Inasemekana kwamba mwanamuziki Chris Brown anasema kwamba Diamond hajui kuimba.
Diamond Platnumz kwa upande wangu naweza nikasema kwamba ndo msanii pekee ambaye anatuvusha Watanzania kwenye mipaka mbalimbali ya kimataifa. Lakini kwa mwanamuziki Chris Brown ajitafakari kwa upande mwingine kwamba hii ni kuonyesha dharau kubwa sana kwa msanii wetu.
Mwanamuziki Chris Brown mwaka jana alifanya kolabo na nani yule Davido pale kutoka pale Nigeria.
Ndiyo, labda kwa kuangalia tunaweza kusema kwamba Davido na Chris Brown labda inawezekana nyota zao kama zimeendana hivi, na ndio maana aliweza kukubali faster, aliweza kumkubali Davido kuweza kufanya naye collab. Labda kwa upande wa Diamond Platnumz labda nyota yake kama hazijaendana hivi,
Yaani nyota ya Diamond na nyota ya Chris Brown kama haziendani hivi.
Kama haziendani hivi, ndio maana unaona Chris Brown anakuwa anamkwepa kwepa sana mwanamuziki Diamond Platnumz.
Na wanakwepana kwepana sana bwana. Hata Diamond mwenyewe akienda Marekani, Diamond hajawahi kuonana kabisa na Chris Brown. Tunaona mwaka jana Diamond alienda Marekani, lakini hatukuona kabisa Diamond akiposti picha akiwa na mwanamuziki Chris Brown. Tuliona mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa pale Marekani, alikuwa na nani yule wakina nani?
Snoop Dogg
Snoop Dogg, wakina Wiz Khalifa na wasanii wengine wakina Busta Rhymes, wakina Akon.
na akina Akon.
Sasa inaonekana kabisa kwamba mwanamuziki Chris Brown anamkwepa kwepa sana Diamond Platnumz. Sijui tatizo ni nini, ama kama inavyosemekana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz anavyoimba labda mambo ya hizi nyimbo zake za gidigidi sijui nini na nini, huenda hizi ndio nyimbo ambazo zinamfelisha Diamond Platnumz.
La kitu kingine ambacho ninaweza nikakizungumzia kwamba labda mwanamuziki Chris Brown anakataa collab na mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz anafanya muziki wa Kiswahili na Davido anafanya muziki wa Kiingereza. Kumbuka taifa la Nigeria ni taifa ambalo linaongea Kiingereza, na ndio maana inakuwa ni rahisi sana Chris Brown kuweza kumkubali sana Davido kwa sababu kazi za Davido anaziona zinasikika, kazi za Davido zinasikika duniani kote. Na kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sababu amejizolea umaarufu kwa kuimba nyimbo za taifa lake Kiswahili. Kwa hiyo kwa upande wa Chris Brown anashindwa kuzielewa labda nyimbo za mwanamuziki Diamond Platnumz.
Kama jeje si jeje si gidigidi sijui anachukua anaweka wa, inasemekana hizi nyimbo ndio zinamfelisha Diamond Platnumz kwa sababu hatujawahi kumuona Diamond Platnumz akiimba nyimbo za Kiingereza kama Harmonize. Harmonize unajua anachanganya changanya sana nyimbo. Sasa mwanamuziki kuimba nyimbo za lugha moja kila siku ndio inaweza ikawa ndio kitu ambacho kinafelisha muziki wetu kutokufika kimataifa zaidi.
Ndio maana nikasema kwamba mwanamuziki Chris Brown ameshindwa kuzielewa nyimbo za mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sababu zimejaa lugha ya Kiswahili. Na ikumbuke kwamba unajua msanii yoyote wa Marekani ambaye anaweza kufanya collab na msanii wa Afrika. Kwa mfano, tutolee mfano kama mfano wa mwanamuziki kama Davido. Davido anafanya collab na wasanii wengi wa nje kwa sababu lugha ya Kiingereza, anaimba nyimbo za Kiingereza ambazo zinasikika duniani kote. Mwanamuziki Akon ni Msenegali yule. Amejizolea umaarufu kwa sababu Senegal anaongea Kiingereza. Na ndio maana sasa hivi Akon ni memba ambaye ni mwanamuziki mkubwa sasa hivi duniani ambaye amehamishia makazi yake pale nchini Marekani. Hii yote imepelekea kwa sababu anaimba mziki wa Kiingereza. Kwa hiyo kwa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz nadhani ajaribu kubadilisha mfumo wa uimbaji. Ajaribu hata kuchana nyimbo za Kiingereza ziweze kuhiti zaidi.
Ni kwamba mtazamaji, na wewe una lipi la kuzungumza? Toa maoni yako hapo chini. Unaona ni sahihi kabisa kwamba mwanamuziki Chris Brown kumkataa Diamond Platnumz kufanya collab huu mwaka 2022, ama Chris Brown anazingua ama ni aje? Lakini inasemekana kwamba mameneja wa Diamond Platnumz na mameneja wa mwanamuziki Chris Brown wameshindwa kuelewana kwa sababu Diamond Platnumz anataka kufanya video kabisa, yani anataka kufanya video kabisa, collab ya video kabisa, anataka kufanya video na Chris Brown, na Chris Brown mwenyewe anataka kufanya audio. Hapo sasa
Lakini kitu ambacho mimi naweza kumshauri mwanamuziki Diamond Platnumz, yeye asikate tamaa kuhusiana na kama ana ndoto kweli ya kutaka kufanya collab na mwanamuziki Chris Brown, nafikiri ajaribu tu kukaa meza moja na mameneja yake, ili mameneja yake waweze kukutana na mameneja wa Chris Brown waweze kuafikiana hapa, kwa sababu kitendo cha mwanamuziki Chris Brown kuweza kula kona mara kwa mara kuzikwepa collab za mwanamuziki Diamond Platnumz, nafikiri ni swala la tunaweza kusema kwamba ni swala la muda tu. Itakapofikia ule wakati wa Diamond kuweza kufanya collab na mwanamuziki Chris Brown, atafanya collab. Kikubwa tu ni kumsupport na kumuombea. Mashabiki pia tuendelee kumtia moyo mwanamuziki Diamond Platnumz aweze kutimiza ndoto yake ya kuweza kufanya collab na Chris Brown.
Ndugu huyo msanii wenu atasubiri. Msanii wenu atasubiri sana. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Ni gani unampenda? Msanii gani ambaye unampenda? Kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna Harmonize.
Mimi Diamond tu.
Diamond.
Kwa sababu mtoto mtaani kwangu, familia yake, babake mimi nimecheza naye mpira, mzee Abduli namjua vizuri sana. Tulikuwa tunakaa wote, yeye yuko mtaa Pemba, mimi niko mtaa Mafia. Na sikukuu. Kwa hiyo Abduli namjua vizuri sana, sio bangu sana. Kwa hiyo Diamond mimi namfeel sana. Yeah.
Yule Simba.
Simba kama
Jiita Simba yule. Sema jamaa siku hizi anavimba yule.
Sasa umeona mambo.
Haya bwana mzee.
Nakwambia haitotokea, rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Unajua yule akili yana, mimi yani yeye mwenyewe kwanza yule si shule hajasoma.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Naomba pia Mungu wangu. Ni leo.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.
Baridi mwenetu fresh baridi.
Ngoja kwanza.
Nakwambia haitotokea, rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Unajua yule akili yana, mimi yani yeye mwenyewe kwanza yule si shule hajasoma.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Naomba pia Mungu wangu. Ni leo.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.
Baridi mwenetu fresh baridi.
Ngoja kwanza.